Hata shetani ajiinue, siwezi toka hapa hivi kwa kusia kula. Mugeni kia kutembelea toke bila kula. Hata shetani apande na mapembe, siwezi. Na kama mko nadhania seme ngumie ndaenda, sitaenda. Mkishinda njala na mimi nashinda njala, mkikula na mimi nakula, sitatoka hapa kwenye siakula.
Hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo nipo na mgeni rasmi ambaye nitajaribu kuzungumza naye mawili matatu machache tu kuhusiana na kazi zake, issue zake, aso zake, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake. Majina yake na mimi nitajitambulisha mwenyewe, na nafikiri si mara kwanza kabisa, pengine unaweza ukawa umeshakutana naye sehemu yoyote mitandaoni. Habari yako ndugu yangu?
Niko salama.
Salama upo?
Ndiyo upo.
Tuongee Kiswahili cha Kongo au labda tuongee tu kila mtu na wakati wake anaongea anachojisikia.
Kila mtu aongee selo gisi anajisikia.
Basi jitambulishe angalau kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Yohana. Ndiyo.
Yohana nani? Maana pale kwenye mtandao kuna jina nyingine inaongezeka.
Ile panaongezeka She Lucas. Ile tu jina nilitiaka tu juu ya Bogorogoro tu. Lakini jina yangu mie ni Yohana vya Mungu.
Yohana bya Mungu.
Ndiyo.
Ile CH ndio ile Shelu.
Ile She Lucas. Jupako She na Lucas.
Sawa, hapo nafahamu, lakini naamini kuna watu ambao pengine wanaweza kuwa ndio wanakutana na wewe wanasikiliza hilo jina, lakini wanaonaga video zako kidogo, kwa kujitambulisha ule utambulisho wako kusema kwamba ndio yeye mwenyewe. Tunapiga kitu gani?
Mgeni. Ndiyo.
Kidogo angalau watu wakusikia.
Mimi sitatoka kwako si kula. Ayo tu gisi mgeni anaweza fika kwako atoke bila kula. Hapana, hii ni makosa. Ndio mimi sasa.
Hiyo ndio kitu ambacho kilikutambulishaga kwa baadhi ya watu kutoka Uvira, Kongo au labda na hapa Burundi.
Ndiyo. Wote na Burundi. Ndiyo.
Sawa, tuongelee kidogo kuhusiana na historia yako, kuhusiana na kazi zako ambazo unazifanya. Natamani kwanza nipate chochote kitu uhalisia ndani ndani. Mtu ambaye kidogo anaweza akawa kama alikushawishiki kiasi kwamba leo tunakuona unafanya hizo content mtandaoni, anaweza akawa ni nani?
Mtu aliyenishawishi hakuona, nilianzaka peke yangu.
Yako tu. Sio kwamba ulikuwa unaona watu wanafanya ukasema na mimi pengine kesho kesho kutwa nitakuja nifanye.
Nilifanyaka tu juu na manake nabijisikia emo, nabipenda.
Sawa, labda ilikuwaje kwanza ya kwanza kutengeneza content ya kwanza ambayo unasema ni mgeni, ilikuwaje kwanza kwa mara kwanza unaifanya?
Content ya kwanza tulikuwa tu tunakaa tu mnyumba. Hapo nilikuwa niko na simu yangu. Nikamwambia tu dada yangu tufanye ka video kadogo. Niangalie kanda posti mu TikTok. Nikampanga nikamwambia acha mimi ndakuwa mgeni na wewe utakuwa mama mwenye nyumba. Nikifika utaambia fie wako aniletee ugali na juice. Kisha na mie ndasema hapana, sitaweza. Tukafanya hiyo video nikaiposti, ikapendwa sana. Nikapita nafanya na nyingine ya Wabembe, kusema kama Wabembe wanakula chapati na matembele, nayo ikapendwa. Basi.
Ukaona basi inabidi sasa unganganie hicho kitu.
Ndio.
Aha. Uhalisia wako labda ni mtu ambaye anatokea sehemu gani haswa pale Uvira, chimbuko?
Unasema?
Chimbuko lako pale Uvira ni sehemu gani?
Kawaida mechimbuko langu kawaida ni Kongo, sehemu inaitwa Kimuka, iko hapo hapo mteritware d'Uvira. Ndio.
Kabila gani mfano?
Mfuliru, ndio.
Mtu anaweza kakuona, anaona namna ambavyo unafanyaga vitu vyako vinakubalika na baadhi ya watu, akatamani labda kufahamu unazitengenezaje, yani unatumia vitu gani mfano kwenye kufanya zile kazi zako, zile content. Ni simu, kamera au ipo simu tu kawaida?
Ni simu? Ndio, ni simu.
Kwa wewe mwenyewe unatengeneza content, unakaa pale unashutiwa, alafu unakuja unaedit mwenyewe.
Ndio, bana kwa nanishuti mimi natengeneza mimi peke.
Ni kitu ambacho pia uliwahi kujifunza kabla hujaanza ingia kwenye hii kazi ya.
Nilijifunza ka zamani, zamani, zamani kabisa, tunatumikisha masimu wa YD.
Sawa. Kwenye mazingira yako naamini kunakuwa na wale watu ambao pengine wanaweza wakawa wanafanya vitu ambavyo unavifanya. Licha ya kuwa vinaweza vikawa vifanani, lakini na wenyewe wanatengenezeka tu content tofauti na za kwako. Ni watu kama gani hivi wawili unaonaga wanasema huyu angalau kesho kesho kutwa anaweza akaja kuwa mtu fulani. Pengine akanifikia au labda pengine akanipiku. Kwa watu ambao unawaonaga wanafanya hizo content, naamini kuna baadhi ya watu pia unakutanaga nao wanafanya fanya hizo content.
Unasema content za kufanana na hizo zangu?
Hata zisifanani na hizo zako, lakini wanafanya tu kule TikTok.
Kule TikTok. Ya, niko na ndugu yangu anaitwa Blessing. Ya, anafanya mzuri sana. Ndio.
Unatokea Uvira, lakini pia kunakuwa na wale wagoma, wale waonaji.
Wagoma ndio Wagoma na waonaka wa Oxy, wa JJ, Mwalimu Yesu, wale wote na waonaka.
Miongoni mwa hao watu labda ni nani ambaye pengine unatamaniki kuja kufanya naye kazi?
Wale wa Kongo. Wa Kongo. Kongo. Naweza penda nifanye kazi na JJ, Oxy.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na changamoto ambazo waga pengine unakutana nazo kwenye kutengeneza content mtandaoni. Zinakuwa labda ni zipi?
Changamoto. Changamoto zimena nakuwa nakutana nazo ni ndogo, lakini kuna kipindi juu kawaida hizi video zangu zinapendaka maana tukue na mwanamke pale mkundi. So huyo mwanamke mwenye tulikuwa nafanya naye mavideo akabana safari akaenda, kusema tena nipate mwingine mwenye ako na sauti saa yake, maana sauti yake ilikuwa inapendwa. Sasa kusema nipate mwingine mwenye na sauti saa yake inakuwa vigumu, ikatuma nikakosa mwenye manake
Unakuwa kama unakata tamaa hivi au?
nakata tamaa.
Lakini mpaka sasa unaye mwingine ambaye umempata
Hivi sichezi tena zile content za zamani, hivi tunaanza cheza zingine zingine za tofauti.
tofauti. Uone labda pengine inakuwa inakupunguzia baadhi ya watu ambao watakuwa wameshawahi kuzoea au kukuzoea kwenye ule upande.
Ndio juu nakuwa naona wanaandika ule binti yako wapi, ule binti yako wapi?
Inakuwa ipo hivyo. Kwa sasa hivi upo kwenye process za kumtafuta mwanamke mwingine au umeshaachana na mambo ya wanawake?
Ile tushaachana nayo. Lakini kwa sasa tuko na wengine wetu tuko nabo mgrupe juu tushakuwa na grupe yetu.
Umeamua kufungua kundi lako.
Si mimi nilifungua, kuna mtu tu alifungua tu.
Umeamua. Alifungua akaona labda akuunganishe na baadhi ya watu.
Ndio.
Lakini mpaka sasa kwa namna ambavyo unafanya shughuli zako hizi za kutengeneza content, unakuwa labda una management yoyote au labda unaifanya kwa moyo kwa kuwa unapenda na ni kipaji?
Sina management, manake najiongoza peke yangu kwa moyo tu.
Kuna namna labda unatamani uje kuwa na management?
Ndio, nakuwa tamani nikuwe na management. Hakuna mtu anaweza penda sikuwe naye. Ndio.
Na pengine umezungumzia kuhusiana na changamoto, ukasema kwamba kidogo ni mwanamke hivyo, watu walikuwa wanamzoea, sasa hivi hayupo tena, inakuwa ni hivyo. Ni hiyo hiyo tu au labda pengine kuna zingine ambazo ukikutanaga nazo unasema kwamba pa sasa ndo nimeishiwa? Zingine changamoto.
Sioni zingine juu niko pamoja na wandugu tunafanya video pamoja. Sioni zingine changamoto. Ndio.
Sawa, twende straight pia kwenye point. Moja kati ya vitu fulani hivi ambavyo vimenifanya nikutafute ni pamoja na clip yako ambayo nimeiona. Unaposti kwamba upo kwenye gari, sijui mnaelekea sehemu fulani. Asilimia kubwa watu ambao wapo pale wanaamini kwamba umeenda Marekani. Kipi ambacho pengine unaweza kuwaambia kuhusiana na ile video? Ni kweli ulikuwa unaenda Marekani au ni namna tu ya kutengeneza content?
Kweli ile video niliposti.
Au tuambie hapa tunazungumzia Marekani, tupo Marekani.
Ile video mimi niliposti nikaonyesha watu kama niko Marekani na waliona kabisa niko mgari na ule dada alikuwa anatembeza ni wa Marekani. Wamwa nikaona makomantere, oh, ni bongo huko Bujumbura, huko Mwafrika, wengine yo mgeni ulienda Amerika nini? Maana kabisa na nilikuwa naona ma message, kumbe kwa Amerika yo tuambia. Lakini watu nishaona sasa vile bangali nachanganyikiwa, bangali bayajua ni kweli au ni bongo.
Na unawaambiaje sasa?
Mie kuhusu kile kitu.
Au tuache wabaki hivyo?
Hawezi niaminia. Ya, hata niwaambie kama nilikuwa kwa hawezi amini, na wengine nikiwaambia kama nilikuwa hapa Burundi nao hawezi amini. Bamwe wanajua niko Marekani, wengine wanajua kama nilikuwa Burundi.
Uhalisia wake ulikuwa au
Walisia sasa. Acha tu wabaki tu hivyo hivyo, waache tu wabaki.
waelewe tu hivyo hivyo jinsi wanavyoona.
Kila mtu avikamate gisi anajisikia. Wakuitika itike, wakukatala katale.
Sawa, lakini pia kwa upande wako waga una ndoto ya kwenda kuishi Marekani.
Ndiyo, nina ndoto ya kuishi Marekani kabisa.
Unahisi labda pengine kunakuwa na ile kitu ambacho pengine kinaweza kikakuwezesha siku moja ukafika Marekani?
Kwa neema ya Mungu. Ndio.
Upo kwenye process au za kwenda
Process. Hapana.
Sawa, nazungumza na watu kwanza kitu chochote kuhusiana na kazi yako. Kipi ambacho unacho kwanza kama ratiba?
Mie watu wangu naweza waambia baendelee tu na kunifollow juu siku ziko mbele hivi tushakuwa na kundi yetu tena kabisa, tunaona kama tutafanya vizuri sana. Tunataka tutoe season, wajitayarishe, wataona season kabisa.
La mwisho wataona season.
Ndio.
La mwisho, kuna watu wawili nimeona wanafanya nao kazi nilivyopita pale TikTok, na wenyewe ni wachekeshaji, nakutanaga nao kule mtandaoni pia. Kuna Gatuzo Anyanga, lakini pia kuna Mama Zu. Ilikuwaje labda kwenye kukucheki kiasi kwamba mkaja kufanya zile kazi?
Mama Zu, ni mawasiliano tu ndio tukafanya.
Wakalipa hivyo nini kila kitu fresh, au labda mlifanya kwenye kubadilishana mashabiki?
Bo tuliweza fanya kazi kufatana na gisi tuliongea. Juu pako maongezi tuliongeaka tukafanya kazi pamoja.
Taratibu.
Utaratibu labda wa mtu mpya kutaka kufanya kazi na wewe labda upo vipi?
Mtu mpya kufanya video na mimi hakuna tu. Maki tukionana tunaongea, au kama ni kusimu tunaongea, mambo inaishi.
Na unakuwa unaangalia vitu gani sasa kwenye kufanya kazi na msanii?
Nakuwa naangalia kwanza kazi zake. Kitu cha kwanza naingia kwa account yake, naangalia video zake ziko aje. Nikishamaliza kuangalia video, naangalia pia na ma views zake. Ma views. Lakini sana sana nakuwa naangalia kwanza kazi yake, ako nafanya aje.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nafikiri unasikia kitu ambacho nakizungumza mgeni nipo naye kwa siku ya leo, lakini moja kati ya vitu fulani hivi ambavyo pia ningetamani uvifahamu kutoka kwake ni kwamba anatokea kwenye familia kama watoto wangapi, yeye ni wangapi, amesoma au hajasoma hivyo yani.
Mimi niko msomi.
Unasoma.
Mimi niko msomi kabisa.
Ulisoma ukamaliza mpaka university au
Ndio. Mbo, mimi nilisoma kabisa kuanzia mu école maternelle mpaka mu 4e HP, make ile 6e secondaire. Ndio, lakini tukatoka ba nea. Sasa danganya kabisa, tulitoka ba nea na kwa institut yetu bakapita tuambia kama sasa tutarudia tena kwa masomo. Sisi tukashangaa.
ilikuwa ni masomo gani?
Ilikuwa hapa hapa Burundi tu, ni programu ya Kongo.
Kwa kuanzia hapo ukaachana na
Kawaida tuliweza vunjika moyo wengi sana. Tukavunjika moyo tukatulia tu.
ukaanza kupambana na mambo mengi.
Ndio mimi selo capacity yangu ya masomo sasa sema kama siko msomi. Niko msomi kabisa.
Lakini pia unatokea kwenye familia kama watoto wangapi, wewe ni wangapi?
Tuko wengi. Tuko wengi. Watoto, tuko watoto. Ona mtu anatasahau familia yao. Tisa.
Na wewe unaweza ukawa wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Wanawake wangapi, wanaume wangapi?
Wanawake watano, wanaume wanne.
Ulizaliwa pale pale Uvira.
Mi hapana. Nilizaliwa hapo Kimuka.
Sasa hivi unaishi Burundi, ndio maisha ambayo umechagua.
Ndio.
Sawa, mimi sina mengi ya kuzungumza tena kuhusiana na wewe. Labda ungewaambia watu pengine wenyewe watakuwa wanakutana na video yetu kwa mara kwanza, wanakutafuta vipi, wanakupataje kwenye mitandao?
Oh, kwa mtu mwenye ataona hii video kwa mara ya kwanza, akitaka kunijua mimi ni nani, aingie tu TikTok, andike Yohana Mgeni. Atanipata.
TikTok yenyewe tu, sio kwamba hapo sehemu zingine.
Na Facebook niko. Ataandika Instagram sikwake na posti mu Instagram.
Instagram haupo. Kwa nini sasa ndugu yangu?
Instagram yani siaweza jisikia. Na Facebook tu kuna mtu tu aliweza kanishawishi tu maki akanishauria nifungule Facebook, lakini maki mimi nilikuwa tumikisha tu ni TikTok tu.
Ga Power TV. Burudika nasi.